Muda wa idda wa mwanamke ambaye amefiwa na mumewe. Qur'ani aya hii imeeleza wazi kwamba idda hiyo ni muda wa miezi 4 na siku 10. Hiyo ndio idda ya mutawaffa anha zawjuha, 4 ashhurin wa 10. Imekuja kadhalika katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na imekuja hapa wazi katika aya hii ambayo tulionayo. Kwa hivyo mke anapofiwa na mumewe anakaa eda ya miezi 4 na siku 10 kwa dalili ya aya hii. Aya hii kwa wanazuoni ni am, au hukumu hii ni am, kwa maana kwamba inakusanya kila aina ya mke ameingia katika hii aya. Na ndivyo ilivyo, isipokuwa tu kuna mwanamke aina moja ambaye amevuliwa na hukumu hii am katika Qur'ani, haingii hapa. Na mke mwenyewe au mwanamke huyu ni mwanamke aliye na mimba. Mwanamke mjamzito haingii katika umum, katika ujumla wa hii aya iliyotajwa na Allah Azza wa Jalla ya kwamba kila mke anayefiwa na mumewe ida yake ni miezi 4 na siku 10. Hiyo ni kwa wanawake wote. Nikisema wanawake wote na maanisha mke ambaye ameingiliwa na mke ambaye hajaingiliwa, mke aliyedarwa na mumewe na mke ambaye hajadarwa na mumewe. Na nyinyi mnaelewa kwamba hawa wanawake wawili hukumu zao katika talaka ni tofauti. Katika talaka ni tofauti. Mke ambaye ameolewa nikaha imesimama, kisha mumewe akamuingilia, yani akaonana naye katika jimaa. Na mke ambaye nikaha imesimama lakini mumewe akampa talaka kabla hajamdara, kabla ya kumuingilia, hukumu zao katika talaka ni tofauti. Mmoja anakaa eda, mwingine hakai eda. Anayekaa eda ni yule ambaye mumewe amemwingilia, huyu ndiye anayekaa eda. Lakini mke ambaye mume amemoa nikah, kufika nyumbani kukatokea yaliyotokea, kukasimama sababu ya mume yule kumtaliki yule mke kabla hata hajaonana naye katika starehe, huyu mke anayeachwa katika hali hii baada ya nikah, la iddata alaiha, hana idda. Nikaha ndoa imeisha, amepewa talaka, kwa hivyo mke anaweza, hakuna idda, yuenda zake nyumbani na mume aangalia mke mwingine, na yule mke aweza kuolewa siku ya pili, hana idda. Kwa hiyo katika masala ya talaka kuna tofauti baina ya mke kuingiliwa na kutoingiliwa. Lakini katika masala ya mume kufariki hakuna tofauti baina ya mke kuingiliwa na kutoingiliwa, hukumu yao ni moja. Kwa maana ya kwamba lau mume ameoa mke, amefunga nikah, kufika nyumbani wakati mke amekwenda kutayarishwa ili aletwe nyumbani, na mume naye kadhalika amekwenda kujitayarisha, kule alikokwenda kujitayarisha mauti akamjia, nikaha imepita, lakini bado hajaonana na yule mke kimwili. Swali linakuja hapa, watu wanaulizana, je, mke huyu anakaa eda ama hakai eda? Jawabu ni kwamba huyu mke anakaa eda kwa dalili ya aya hii. Maana huyu mke anaingia katika hii aya inayosema walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa 'ashra. Aya haikupambanua wala haikutofautisha baina ya yule aliyeingiliwa na ambaye hajaingiliwa. Kwa hivyo eda atakaa na mirath anayo au hana mirath? Tarith wala ma tarith? Ha? Au mna shaka? Omar unasemaje? Anarithi, naam. Ingawa hajamuingilia, anarithi vile vile. Kwa hivyo amekaa eda na urathi wa yule mume ataupata vile vile. Ndio maana nikasema aya hii ni am. Sasa mwanamke aina moja peke yake ambaye haingii katika aya hii ni mke mjamzito. Ametoka katika hii umum ya hii aya kwa aya nyingine ambayo inasema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wale wajawazito miongoni mwa wanawake, wale walio wajawazito ajali yao au muda wao ni pale watakapozaa au kujifungua.
Kwa hivyo hii aya ya pili ni khas, imemvua mke ambaye ni mjamzito aliyefiwa na mumewe. Kwa maana ya kwamba lau itatokea kwamba mke mjamzito mumewe ameondoka duniani, ida yake haitakuwa miezi 4 na siku 10, la, ida yake itakuwa ni atakapojifungua. Wakati wa masahaba ilitokea sahabi kwa jina Ibn Abbas, mwanachuoni mkubwa katika wanazuoni wa sahaba, min kibari ulama sahaba. Katika masala haya alikuwa na kauli nyingine. Alisema ya kwamba mke huyu ataangalia eda ambayo iliyo mbali zaidi, inaitwa abadul ajalaini. Mke amefiwa na mumewe, sasa eda yake ni, na akiwa ni mjamzito, eda yake ni mpaka ajifungue au ni miezi 4 na siku 10. Kwa Ibn Abbas ikawa kauli yake inasema kwamba eda yake ni abadul ajalaini, ajali iliyo mbali zaidi au muda ulio mbali zaidi. Kwa mfano, amefika ujauzito wa miezi 8, imebakia mwezi mmoja, mumewe akaondoka duniani. Kwa hivyo hapa eda ya kujifungua ni mwezi mmoja ambayo ni karibu. Kwa hivyo tutamwambia wewe eda yako ni miezi 4 na siku 10. Lakini wanazuoni wanasema kauli hii ikawa inapingana na nasi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hata ndio maana baadaye imepokewa kwamba Ibn Abbas pia kadhalika baada ya kusomewa hadithi hii akarudi nyuma katika hii fatwa yake, akafuata nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba eda ya mke aliye mjamzito anapofiwa na mumewe, eda yake ni atakapojifungua, hata ikiwa imebakia siku moja. Kesho ndio yuenda kujifungua au kesho kutwa, mumewe leo aondoka duniani, kesho yuenda kujifungua, eda yake ishaisha, eda yake imekwisha. Tayeb. Kwa hivyo haya ni masala ya kwanza au hukumu ya kwanza katika aya hii.